Najihusia nafsi yangu mimi hapa ninayezungumza, na kuhusia na wewe ndugu yangu unayenisikiliza, tuheshimu vyeo vya wanavyuoni. Hata kama mwanachuoni amekhtalifiana na wewe katika msimamo wako, ni wajibu wako wewe kumheshimu yule mwanachuoni. Ikiwa yako anayokhtalifiana na wewe, lakini yapo ambayo kwamba anayoungana na wewe. Wanazuoni daraja yao Mwenyezi Mungu ameieleza kwenye Qur'ani. Aya ni nyingi sana, hatuwezi kuzieleza tukazimaliza. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat innama yakhsha Allah min ibadihi alulama. Aya ni nyingi sana ambao Mwenyezi Mungu amewaeleza wanavyuoni kwa daraja ya juu kabisa kwenye Qur'ani. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sikiliza maneno ya Mtume, fadlul alimi ala alabid, ubora wa mwanachuoni ukimlinganisha na mtu anayefanya ibada, yani mtu anayefanya ibada ambaye si mwanachuoni, lakini ni mtu anayefanya ibada kisawa sawa, huwezi kuwalinganisha hawa watu wawili. Mtume asema fadlul alimi ala alabidi kafadlil qamari ala sairil kawakib. Mwanachuoni yule msomi kumlinganisha na mwenye kufanya ibada, Mtume asema ni kama mfano wa mwezi na nyota zingine unazoziona, ndio mfano wa mwanachuoni na mwenye kufanya ibada. Kisha katika riwaya nyingine, fadlul alimi ala alabidi kafadli ala adnakum, ubora wa mwanachuoni ukimlinganisha na mtu anayefanya ibada, kafadli ala adnakum, ni kama mfano wangu mimi Mtume na nyinyi. Kwa maana Mtume huwezi kumfananisha na kiumbe yoyote. Sasa na mwanachuoni huwezi kumfananisha na kiumbe yoyote. Tumeelewana? Sasa mtu huyu aliyosifiwa kwenye Qur'ani, kasifiwa na hadithi za Mtume Muhammad, kisha atoke mtu amtukane mwanachuoni, amkejeli mwanachuoni, avunde heshima ya mwanachuoni, avunde cheo cha mwanachuoni. Je, mtu kama huyu tumhukumu nini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kama si laana ya Mwenyezi Mungu alionayo? Hiyo ni laana moja kwa moja, haina mjadala. Luhumu ahli lilmi masmumatun wa man yuadihim sari'u lhalak fakun li ahli lilmi aunan fa in adaitahum yawma fakhudh ma atak. Nyama za wanazuoni zina sumu, atakayewafanyia uadui ataangamia mtu huyo kwa haraka. Fakun li ahli lilmi aunan, kuwa kwa wanazuoni ni mwenye kuwatangaza, kueleza heshima yao, kueleza ukarimu wao, kueleza fadhila zao. Lakini fa in adaitahum yauma, utakapoamua kuwafanyia uadui na kuwakejeli, kuwavunjia heshima zao, fakhudh ma atak, basi subiri uchukue kile utakachokipata. Lazima tupeane nasaha katika suala kama hili, kwa sababu ni hatari kubwa ikiwa wanazuoni watatukanwa kisha sisi tukawa ni wenye kunyamaza, maana yake tumeridhia kwa yale. Sote ni masul mbele ya Mwenyezi Mungu, tutakwenda kuulizwa.